Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na Ibraah pamoja na Dayoo kama ambavyo unaweza kutazama hapa. Tupiga nao story nyingi sana kuhusiana na muziki ambao wao wanaofanya.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Upoaji umezingatiwa nini?
Sisi ndo kawaida yetu baba.
Au sio?
Yeah.
Dayoo ni aje?
Bana, kama kawaida.
Tuko vizuri.
Tuko poa.
Mwisho siku bana single hili hapa.
Tutafanyaje sasa? Mziki huo. Wakaenjoy.
Ni kipi ambacho tumeamua tukae tuje na project kubwa kama hii? Unajua wasanii wengi wanapokuwa na tofauti kama nyinyi ambayo ilikuwa inaonekana ipo, waga basi linakuwa mfululu linaendelezwa, lakini nyinyi mmeamua mkulu mwachie kitu. Mwisho wa siku project imetoka ni kali pia, of course mimi nimeisikiza pia. Nataka nifahamu ilikuwaje mpaka mkaamua kuja na project hii.
Unajua zilikuwa zinapostiwa postiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tulikuwa tunakutana nazo before ya hata mimi kuanza kuzipost. So baada ya hapo nikaona ni jambo zuri. Kwa nikaliwasilisha kwa ndugu zangu. Then baada ya hapo wakawa katika mafikirio sasa, je, linaweza likafanyika ama lisifanyike? So mimi nikaeleza idea yangu na the way itakavyokuwa. Basi wao wakapenda. Walivyopenda, ndugu yangu yuko chap sana. Kwa hiyo tulivyopeleka tu nyimbo, tukarekodi muda huo huo, tukawasiliana na Skana. Skana akatupa idea siku hiyo hiyo, baada ya siku mbili mbele tukashoot chupa, limetoka leo.
Dayoo bwana, sasa wasema wadau bwana, mbona maneno yanaanza kubadilika tena? Ilikuwa inasemekana bwana Ibraah kwa ajibu DM bwana. Hii chapu imetoka wapi tena hii?
Unajua uzuri alikuja ku comment pamoja na management yake ka comment pale chini kama naweza nikaenda studio kwa ajili ya kupeleka kazi. So baada ya hapo kimya kimya kulbatu kwa ukaona nimeposti pale.
Waambie ukutokea.
Siku ya kwanza sikutokea. Tukakutana kwa Liza. Kutana kwa Liza bana, mtuhumiwa wangu tunafanyaje? Baada ya hapo tukaanza kucreate kitu kwa sababu nilikuwa na ngoma, tukaongezea vitu fulani na yeye akapiga verse yake. Ndio nikapost ile clip ambayo tuko studio. Jambo limefanikiwa na vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia watu wana support muziki mzuri. Yeah.
Ibraah, nikupongeze pia chorus yako, verse yako ni kali sana. Nimesikiza mle ndani, kila mtu akiangalia anasema kwamba bwana Ibraah bwana alijipanga kweli humu ndani. Nataka nianzie kwanza hapo kwanza. Simu ya Dayoo ilivyoipokea na akasema bwana tukae kwenye project hapa. Mawazo yake ya kwanza ilikuwa nini hasa kwako?
Kikubwa ni kijana wa Kitanzania anafanya vizuri, anajipambania na unaona movement zake, so ni wakati pia sasa hivi kuomba vijana wenzangu mumsupport kijana mwenzetu kwa sababu anafanya right. And mimi siweza kufanyaga nyimbo mbaya bro, na hata msanii wewe mkubwa kiasi gani ukinitumia nyimbo yako nikiona siwezi kufanya nakwambia siwezi kufanya. Lakini nilivyoisikia tumempimia kiwango chake. Tumempimia kiwango chake na niwaambie tu new generation wengine wasisite, kama kuna mtu ana kazi yake anahisi kabisa Ibraah anaweza akafit, watu wajitokeze tufanye kazi, kwa sababu tunachopambania ni kitu kimoja na tunahitaji kwenda safari, na safari yetu mimi naamini ni ndefu sana, kwa sababu bado tunahitaji kuonesha watu kwamba tunajua kufanya vitu vingi tofauti. So yeah.
Nikijaribu kukusikiliza inaonekana kama Dayoo si generation yako. Iko hivyo?
Yeah, of course, Dayoo sio generation yangu mimi. Yeah.
Ni generation ipi yeye?
Na feel kama Dayoo unamuona kama yuko chini, yani bado hajafika kwenye level zako.
Kusema hajafika nilipofika mimi sio uongo, ni kweli hajafika, hata apambane. Akimbie mbio nyingi sana kwa sababu mimi ni msanii ambaye hata leo ukiulizia watu walioko mtaani historia yangu wanaijua vizuri na kila kitu ninachokifanya mimi nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu. So hata hichi nilichokifanya kwa Dayoo ni kwa sababu mashabiki zangu walinifuata wengi sana DM wakaniambia Dayoo anaongea sana, Dayoo anakuposti bro, anavunja heshima. Wengine wakasema tena hata hiyo collab yenyewe usimpe, nikamwambia hapana. Hiki ni kizazi chetu na heshima ya kizazi ni kulindana. Right? Ni kizazi chenye busara, tuoneshane kwamba tunaweza kufanya vitu pamoja na kuvipush, kuvipeleka vinapotakiwa kufika.
Okay, Dayoo, nimeona spirit au nguvu ambayo ulikuwa unaitumia kupata collab na Ibraah. Nimeona baadhi ya comment watu walikuwa wanajaribu compare why Dayoo anamkimbiza Ibraah na si baba yake Harmonize, nikimaanisha.
Unajua bwana, kama nilivyokuwa nimekiongea mwanzo, unajua zilikuwa zimepost media tofauti tofauti. Sasa mimi nikasema kama hii inaweza kuwa ni biashara pia, lakini ukiacha biashara inabidi Watanzania wakathibitishe na ni noma zaidi, na ndio maana imetokea ngoma. Yeah, sure.
Hautie pale muone nani noma zaidi. Msisahau mashabiki, mkapitie muone nani noma zaidi.
Ibraah kama anakuvimbia fulani hivi.
Mtoto anajua huyu.
Ngoja kwanza. Ana kiburi tu. Ila ngoma tuliotoa ni kali, video ni kali, production ni nzuri.
Anaelewa.
Watu wanaenda kusikiza muziki mzuri tu.
Mimi nichangie tu kingine.
Dayo ni msanii ambaye anajipambania. Mimi mpaka nafikia hatua ya kusupport, najua ni kijana mwenzangu na kuna safari unaelekea, kwa sababu hatutakiwi tu kusupport for nothing, right? Dayo ni kijana ambaye anapambana, lakini ni mtu ambaye anatoa kazi, unazisikia hizo hapo kazi zinaondoka. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu, tupush ili tufike mbali zaidi, right? Na hii imekuwa ni kubwa zaidi, lakini pia nimependa jinsi ambavyo ameinvest kwa muda mfupi, amewekeza hela nyingi na tumefanya tulichokifanya, na imani mashabiki zetu wataenjoy sana.
Muziki ni biashara, upo chini ya uongozi, lakini pia Dayo naamini uko chini ya uongozi, kuna watu wanakusimamia kwenye push.
Na mimi niko mwenyewe, mimi ni ya sure.
Sawa, Ibra uko chini ya uongozi na kwenye kupata collab ya msanii yote kibongo bongo, nadhani hata nje hiyo lazima kuna pesa uchajiwe na vitu kama hivyo. Kuna pesa yote ambayo labda Harmonize, kwa sababu ndio tunajua ndio owner wa Konde Gang, alihitaji kutoka kwako ili upate collab na kijana wake.
Hapana, mimi kwenye game unajua Harmonize amenifollow miaka mingi sana nyuma, hata pia alinitumia DM. Nilishawahi kupost nadhani kipindi hicho sana miaka mitatu minne nyuma. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kazi zangu pia. So nadhani hata idea ilipopelekwa aliona ni kitu kizuri. So far ndo maana imetokea. We family. Yeah.
Ibra, kuna ile ambalo before ilikuwa naanza kabla hii project kutoka, maswali yalikuwa ni mengi sana bwana kati yenu nyinyi, kulikuwa kama kuna misunderstandings zilikuwepo. Nataka tufahamu ilikuwa ni serious ama ilikuwa ni namna ya kupush biashara yenu ya muziki?
Amna, unajua, mimi sikujua kama ndugu yangu ana kitu kinamchokonoa chokonoa, umeona? Kumbe alikuwa na mengi. Mama nimepita huko studio nimesikia mambo mengine, Dayo kapita hapa akasema oh, sijui yule demu wake. Akasema tena mambo ya mademu tena. Mambo ya mademu tena, mimi nafanya kazi na mademu wapi na wapi. So ni kijana mwenzetu na sisi ni vijana, vinapotokea vitu kama hivyo ni vyema sana kumface tu mtu kumwambia kwamba bwana kuna moja kuna mbili kuna tatu. Wewe mwanangu da mia yusho kuna moja kuna mbili kuna tatu. Mimi ni kijana, mimi si msela kabisa.
Yeah, sure.
Namba kabisa ya mwisho cha malana pale kwa ya kiume. So yeah.
Na zile ulikuwa unazungumza kwamba ameondoa baadhi ya vinanda na nini. Ile ilikuwaje ile kweli ile?
Yeah, unajua mtoto bwana. Mimi nilisikitika sana. Unajua mimi tumefanya kazi vizuri. Baada ya kufanya kazi, yeye ndo kaenda kusimamia mixing kwa sababu mimi niko naendelea vitu vingine, nyimbo si ni ya kwake. Sasa alivyoenda kwa Liza akamwambia ni kama Liza sasa ndo tunamkomesha sasa. Mwana hapo kwangu hapo. Kamua hapo, piga hivi, piga hivi, piga hivi mpaka hapa. Afu hapo kaanzia hapo kwenda huko. Achana na hapo.
Acha pakae kavu.
Sasa mimi nimesikiza nyimbo, mbona huko nyimbo huko imechangamka, huko imekaa hivi, imekaa kaaje kama ukaimba huko Lady Jaydee, huko Zuri. Kwa hiyo niliporudi studio nikamwambia bwana Liza hapo kwenye hicho kipande changu hicho nikatieni hapa lizimu hapa kidogo, msiweke hapa nilipoanza verse, niwekeni hapa mbele. Pakawa tena mizozo tena. Ah, blaza kila kitu unapenda wewe tu. Sasa napenda mimi, nyimbo ni ya kwako wewe, hata ipigwe wapi huyo ni Dayo, sio Ibra, ni Dayo kamshirikisha Ibra. Hiyo ni nyimbo yako, ili ipate playlist nzuri inabidi iwe nyimbo yote ni kali, wakiplay watu wasifike sehemu wakachoka akasema huko hatuwezi kusikiliza.
Yeah, sure.
Right? So ni hivyo. Kaongea hapa na Liza, mwisho wa siku tukawa tunaomba tena tunalazimisha tena nyimbo. No, lakini mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimetoka na kinafanya vizuri. Iko trending sijui namba ngapi sasa, sijui namba 5, sijui namba 6. I think inafanya vizuri sana. Yeah.
Safi.
Yeah.
Dao, ulilazimika kufanya hivyo kitu. Kwa nini ulifanya hivyo vitu kwanza? Kubadilisha verse hivyo nini?
Ngoja nikwambie kwanza kabisa. Ibra ndo kabadilisha verse, sio mimi.
Wewe.
Iko hivi, tumeshafanya ngoma imekamilika, tumesha upload kwenye digital platform zote. Yeye kaenda kusikiza ngoma, ona bado dogo kanikalisha. Arudi, ikabidi arudi tena studio. Kaambia tumeshapandisha kwenye digital platform zote. Hapana, mimi kuna kitu nataka niongeze. Afika studio kaanza kupalangua biti langu sasa.
Yeah, sure.
Kwanza chapa kinanda chako ulichopigiwa wewe nataka nikiweke kwangu. Haya weka. Unataka nini kingine? Nataka nabaki. Haya weka. Umeridhika, tumeridhika. Goma limetoka. Kanisumbua na kwenye video kanisumbua.
Muulize hivi, muulize hivi, muulize hivi.
Yaani tumeshoot video, tumetoka kushoot video usiku. Asubuhi ashafika kwa Hanscana na edit video na Hanscana. Sasa huyu director jamani. Haina kujipangilia vipande vyangu anavitoa yani katoka vizuri yani.
Muulize hivi. Muulize hivi. Mstari aliobadilisha Ibra kwenye ile ngoma ulikuwa unaimbwaje? Sijabadilisha mstari. Huyu anashindwa kuelewa maana huyu anashindwa maana ya kubadilisha mstari na arrangement ya muziki, kwa sababu muziki ili uwe mzuri inabidi uwe na arrangement nzuri.
Kubadilisha vitu kwenye muziki I mean ndo bado hujaona.
Mimi nimeenda nimekaa nimesikiza nyimbo, nyimbo yote tumemaliza. Nimekaa nimesikiza nyimbo, nikamwambiaje hii nyimbo ili iwe kali, hii baki moja hapa inabidi hapa isiwepo, irudi hapa nyuma, kwa sababu hii hapa inakosa timing ya shabiki na wewe msanii. Huyu kaona kama mimi hapa nataka nikabadilishe verse. Na hata nilipofika kwa Liza bahati nzuri alikuwepo.
Oh.
Mimi nikamwambia Liza, naombeni nitoleeni tu hichi hapa. Nibadilishe hichi hapa chini hapa, nijazie hapa. Hichi mbele hapa futeni, niweke hichi hapa baki.
Okay.
Yaani sio vitu ambavyo ni complicated. Lakini huyu tumefika kwenye kushoot video. Nimefuata kama leo usiku, nikamwambia kesho tunashoot. Ile nyimbo mimi najua si ni ya kwake.
Yes, sir.
Bana.
Mliniambia niwatumie vipimo vya nguo. Nionyesheni nguo ziliko basi mimi niende nikafit kesho nijue na shoot vipi. Ah, usijali Chinga, usijali kila kitu kiko sawa. Huyo na bichwa lake ndo ananijibu hapo. Usijali Chinga, hapa vitu viko sawa. Kesho bana location saa 2. Yeye nimefika saa 2 location. Nimefika location saa 2, nguo hazipo. Matokeo yake mimi nimekuja kwanza kushuti saa 10 jioni.
Shachoka hatari.
Shoot hiyo saa 10 hapo nimeshuti shoti moja ndio ile pale kwenye swimming pale, na zile nguo nimeagiza mwenyewe huko. Bana niletee kitu na hichi na hichi na hichi. Nimekuja nimeshutia pale kwenye swimming. Na maana yeye tayari alishaniweka mimi kando, yani kama wewe kaa huko mbali. Yani anataka yani tunaanza vita kwenye kuvaa sasa. Video ya kwako brother. Umeona?
Bwana, mimi nilimpa nguo zangu zote bana, wewe chukua, shutia. Mimi nguo ambazo nimeshutia kwenye video zote, alikuwa akizitaka ananiambia chukua.
Sasa
Unajua mimi bado mimi nataka nguo fulani hivi.
Bienzesini ipo, Bienzesini ipo.
Jamani. Masuti tena.
tutaiangalia.
Bienzesini ipo.
Nadhani tutaangalia.
Bienzesini ipo.
Basi acha behind the scene itoke.
Nitaposti pale leo kipande kile cha Bienzesini kile.
Alafu tuta no.
Basi tutaiangalia. Ibra, nataka nisikie hili la kwako. Juzi kati kuna matamasha mawili, Simba Day na Yanga Day, na moja ya vitu ambavyo vimetokea watu wakavizungumza kama msanii pia naye nataka nione take yako.
Yeah. Yeah.
Msanii Harmonize show yake ni kama watu wengi walikuwa na mushkili nao, kama walikuwa wanaiponda hivi. Akasema amefanya show ambayo iko sio kwa ubora wake ule. Kwa namna ulivyoiangalia ile show ilikuwa na mapungufu kama vile ambavyo watu walikuwa wanaizungumza.
Kwanza ieleweke siku zote hata show iweje, yani show haziwezi kufanana. Yani hata ufanye mara 200 sehemu moja, lakini show haziwezi kufanana. Kwangu mimi ile naichukulia ni kubwa kwa sababu ni kubwa zaidi. Yani hakuna kitu ambacho hakijafanyika. Kama watu kuimba wameimba, si ndio? Nini maana ya show? Watu kuimba, kucheza, kusikiliza maandishi, mtu aliandika nini, so it's a big show.
Yeah.
Yeah.
Watu watajia labda ingia na kamera.
Wana jealous, wana jealous, wana jealous. Kata hao mbwa, kata.
Ni hivyo.
Kata.
Unaitaje?
Umeandika kwamba ulichomfanya Dayo kwenye hii ngoma kitakuwa ni fundisho kwa wengine. Bado watu wanatafakari labda kina nani ambao huenda wakapata fundisho hilo.
Mimi nawaambia tu watu ambao wanatamani kufanya kazi na mimi. Na mimi niliongea wakati natoa dharau, nikamwambia kwenye maisha yangu ya muziki sijawahi kuwaza kama kuna mtu anaweza kunipa collab alafu akanisimamisha mimi damu kwenye collab. Collab yani mimi niimbe one verse. Bro.
Na kuna siku pia ulisema kwenye hizi collab ulikuwa unamtaka Rayvanny pia na anakukwepa kwepa sana kwenye ile.
Nadhani kila kitu kitakaa sawa kwa sababu mimi sina ugomvi naye, sina baya naye, si mzee wetu kabisa Chui. Mzee Chui legeza kidogo tuondoke. Umeona? Magoma yako mengi, lakini pia mwaka ni mwaka ambao mimi nimejipanga vizuri sana na niwaahidi tu mashabiki zangu mimi sijamaliza. Tunampa wiki moja kijana asogee, tunabandika. Yani si muda, hatuna saa tumepoteza japokuwa tumeivai hapa.
Kuna bomu linakuja pia.
Hatuna muda. Yeah.
Tunaona babu yako anafanya vizuri sasa hivi, Komasava imeingia kwenye chati za Billboard za huko Marekani. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa babu yako.
Tukimzungumzia mzee babu kafanya vitu vingi sana, na unapomzungumzia babu mimi niseme tu mimi ni msanii ambaye namheshimu na namrespect kwa sababu alikotoa muziki ni mbali na vitu alivyovifanya ni vingi, na still mpaka leo anafanya vitu vingi, right? So me I appreciate him and vitu anavyovifanya vinawapa motisha watu wa mtaani huko ambao wanataka kufika ambapo huenda yeye kafika au wanajifunza. So mimi niseme ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Bongo. Yeah.
Ni matamanio yako labda kufika level zake au pia kufanya kazi
Mimi nataka siwezi kuwa kama babu, babu sikashazeeka. Mimi nataka kuwa zaidi babu. Mimi nataka niwe zaidi babu, yeah.
Kwa hiyo Babu amezeeka sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Babu kafanya vitu vingi. Yaani vitu vingi. Leo mimi leo huwezi kunishtua eti hata ukiniambia Diamond karuka kwenye ndege pale. Kwa sababu kafanya vitu vingi. Yaani ni vitu kibao. Kwa yeah.
Okay, alizungumza kwamba mwaka huu atafanya rekodi kubwa sana, yani atavunja rekodi, ana collab nyingi na wasanii wa Marekani. Hii ulionaje?
Ni kwa upande wake ni biashara, kila mtu ana mbio zake anazohitaji kukimbia na kila mtu anawekeza kwenye kile ambacho anaamini ya business.
Anavyozungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania, unapata picha gani?
Unajua kila msanii ana mtazamo wake. Kila msanii ana mtazamo wake. Sasa huo unakuwa ni mtazamo wake kwa yeye akipima kazi alizozifanya na upeo wake anaona hapo ni sawa, mimi ni msanii namba moja au msanii ambaye nimeibeba Bongo Flava. Mimi siwezi kumkataza mtu, na ndio maana hata huyu kijana alivyoanza kuongea mtandaoni, nilivyoenda EFM pale niliulizwa unampa asilimia ngapi Dayo? Nikamwambia mimi nampa asilimia kama yeye alizojipa, kwa sababu kila mtu anafanya wonders kwa upande wake. Yeah. Yeah.
Sawa. Ukimweka hapa Harmonize, ukimweka Diamond Platnumz, nadhani mchuano unaweza ukawa ni mkali kiasi gani?
Wote ni wasanii wazuri na kila mtu anafanya kwenye kiwango ambacho yeye anaamini huyu Harmonize, huyu ndo Diamond, right? And siwezi kusema eti huyu anakuwa yuko juu zaidi kwa sababu sijawahi kukaa kwenye cabinet ya Diamond nikajua ana invest how much kwenye ngoma moja, ana procedure gani kwenye mziki wake. Ya, lakini Harmonize nimewahi kukaa, lakini pia siwezi kumpa kwamba eti yeye ndo yeye ni noma, hapana. Anafanya ni noma mzee, analiwakilisha vizuri taifa. Mzee Diamond anafanya kwa upande wake. So acha tuwape shout out wazee waendelee kupambania kwa sababu wao ndio walituonesha hii njia. Mimi kabla sijafika hapa nimewatazama watu, niko kijijini huko navaa viboxer hivi midogo midogo, navaa vindala, nimechafuka miguu. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kila msanii ambaye amenitangulia, na ndio maana hata nikikutanaga na brothers siwezi kuwa na hate au siwezi kuongelesha kitu ambacho ni tofauti kwa sababu naamini wao ndio walichonga hii barabara mpaka tukafika hapa. So big time sana kwao ya.